Kupitia Safari Sports tumekuwa na utaratibu ambao tunaofanya siku zote, kwa maana kuzungumza na mashabiki ama wapenda soka kwa ujumla ambao wao wanaweza wakatupa ufafanuzi kwa kile ambacho tunakiweka mezani. Kwa maana hii tunasema ni mjadala, na leo tuko na taarifa ambayo inamhusisha Simon Happygod Msuva baada ya kuisaidia timu yake kwa maana ya Wydad Casablanca kuweza kuelekea katika hatua ya makundi katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Alichokifanya ni kwamba aliweka caption kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliuliza swali hili hapa ambalo mimi nitakwenda kulisoma kama vile ambavyo mwenyewe ameandika. Anasema kuwa "Can you compare me to what player?" Akasema "Drop your comment hapo chini", kwa maana akiuliza unaweza ukamfananisha na mchezaji yupi, na kama unaweza ukamfananisha basi hapo chini yake wewe andika kile ambacho pengine unatamani ukiandika. Kupitia wakati wa Safari Sports tukazungumza na baadhi ya wapenda michezo ama wafuatiliaji wa soka ulimwenguni kwa ujumla, wakieleza hisia zao kwa hiki ambacho Happygod Simon Msuva amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haya ndiyo majibu ambayo tumeweza kuyapata kutokea mtaani na wale ambao wameweza kuzungumza.
Kwa majina naitwa Laimu Salum, pande za London hivi. Maoni yangu mimi kuhusu swala la Simon Msuva alichokiposti nahisi usiku wa jana sijui leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. So far kwa kipindi alichokopo Msuva nje ni bado kuandika maneno hayo ya kwamba sasa hivi tunamfananisha na mchezaji gani. Ila msingi kwamba ni ajitahidi kukaza, afight hivyo hivyo kadri tunavyoona kila mechi na kuna kitu anakionyesha, mwisho wa siku atafikia hiyo hadhi anataka kwa kukompea na wachezaji wakubwa, ila kukompea na kwangu mimi sasa hivi bado namweka chini kwa kuwa yeye ni bado yupo kwenye anatafuta, yani hajafikia kwenye level fulani, kwa sababu ukimwangalia naamini hata hana tuzo, hajachukua tuzo yoyote Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kumkompea na wachezaji wakubwa Afrika wakati hata hajawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo yoyote ile. Kwa hiyo mimi kwa kukumaliza naona bado sana kuanza kuandika maneno kama hayo, na bora tu au akili yake ipeleke sana kwenye uwanjani, maana tunaona mfano kama akina Samatta bado tunamuona, ila bado hajawahi kwenye ukurasa wake kuandika maneno kama hayo kwamba sasa hivi unanikompea na mchezaji gani, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Leo uko vizuri, kesho uko hauko vizuri.
Kwa jina naitwa Adili Labani, natokea kijiwe cha Frandani. Ni mdau wa michezo hasa mpira wa miguu. Kwa kauli ambayo au tuseme kwa caption ambayo ameiweka Msuva katika akaunti yake kwamba anaweza kulinganishwa na mchezaji gani kisoka, naona kama amekosea, kwa sababu kwanza ukifuatilia hata wachezaji ambao wameshapita, wachezaji wa kimataifa, wachezaji waliofanya vizuri, kwa kimgusa Cristiano Ronaldo au Lionel Messi, hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kuweka caption kama ile. Lakini tunamuona mchezaji mmoja tu ambaye ni Abedi Pele, ndio mchezaji ambaye juzi tu hapa ameweka caption hiyo kwenye Instagram, ameandika score of all time na akaandika magoli ambayo amefunga pale. Lakini kwa mchezaji wa kibongo, tena mchezaji wa kibongo kuweka caption ya aina ile, kuna wachezaji kibao wa kibongo ambao wameshafanya vizuri kama kina Samatta, lakini hajawahi kuweka caption ya aina ile. Kwa hiyo ni kama anajisahau hivi kiaina fulani, na unaweza kukuta hata asifikie mafanikio ambayo wachezaji wengine wameshayafikia.
Kwa majina anaitwa Mohawa Hunter, nikiwa kama mdau wa michezo hasa wa mpira wa miguu kutokea nchini Tanzania. Kwa swali ambalo ameliuliza Simon Msuva kwamba yeye tunamfananisha na mchezaji gani labda kidunia na vitu kama hizo, mimi nimeelewa hivyo. Mimi namfananisha na Cristiano Ronaldo kwa sababu Msuva kuna kipindi alipotea kabisa, yani alipotea akawa asikiki, watu wakaanza hata kumsahau kabisa katika career hii hapa ya soka na vitu kama hizo. Lakini sasa hivi amekuwa mchezaji mkubwa wa kutumainiwa katika klabu ambayo anaichezea, na tumeona anapachika juzi hapo, jana I mean, amepachika, ameisaidia timu yake kupiga hatua inayofuata katika michuano ambayo wanaicheza hii hapa ya barani Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi namfananisha na CR7 kutokea Juventus Italia pale, aka Cristiano Ronaldo, kwa sababu Ronaldo amekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia mafanikio ya Cristiano Ronaldo yanatokana na jitihada binafsi ambazo alizokuwa nazo. Kwa hiyo namfananisha Simon Msuva kama alivyotuuliza na Cristiano Ronaldo.
Huenda watu wakakataa, lakini kwa jitihada ambazo Simon anazozifanya, mimi namfananisha na CR7. Aendelee kujituma, asibweteke. Njia kama hizo ndizo ambazo zilimfikisha Samatta akachezea EPL. Jitihada binafsi, kupambana, akafanikiwa. Kwa hiyo kauli mbiu ya Samatta haina kufeli itumike pia kwa Msuva. Mimi namfananisha na CR7.
Kwa majina naitwa Leons Godfrey na leo katika pitapita zangu nimekutana na posti moja ya Simon Msuva akiwa anauliza ni mchezaji gani ambaye unamfananisha naye. Kwa upande wangu ni wachezaji watatu ambao walinijia kichwani. Wa kwanza ni Eden Hazard, akanijia Alexis Sanchez na akanijia Sadio Mane. Kwa nini nawataja wachezaji watatu? Tukianzia na Eden Hazard, na ukimwangalia na Msuva mikimbio yao ambavyo wanakimbia very direct kwenye kuelekea golini, wakipata mpira kitu cha kwanza chenga pili watatani wataanza kuliface goli. Ni hivyo hivyo ilivyo kwa Hazard na Simon Msuva. Yaani wakipata mipira hawana zile back pass au waanze moja kwa moja. Ni mara nyingi wao mikimbio yao naenda kuface golini, na ni kitu ambacho wanafanya na Hazard sana sana, especially kwenye mikimbio. Na kwenye matumizi ya nguvu ni Sadio Mane. Ni mara chache sana kuangusha watu, ni mara chache sana kumwangusha Msuva. Na mara nyingi wa watu ukiwadondosha ujue moja kwa moja umewachezea faul, au unless wenyewe waamue kujiangusha. Na hata uwezo ambavyo Msuva anajiangusha na Sadio Mane, kuna namna ambavyo wanafanana wa watu, na ni kitu kizuri kwa Msuva, maana ni mchezaji ambaye naweza kusema ana matumizi mazuri ya nguvu kama ilivyo kwa Sadio Mane. Wanajijua na nguvu, wanajijua na speed. Kwa hiyo ni changamoto kwa mabeki, na sidhani kama kuna beki yote ambaye anapenda kukutana na watu. Na kwa upande mwingine ukimwangalia upande wa finishing, Msuva akiwa mbele ya goli utulivu wake ni wa Sanchez, ingawa mara nyingi sana anakuaga na mapepe akiwa mbele ya lango ya goli, ila composure yake, the way ambavyo anatulia, anavyotuliza mipira, header anavyopiga, kuna Alexis Sanchez ndani yake. Ni mwenyewe ambavyo unaweza kusema kuna kitu amebarikiwa talanta fulani katika finishing ya goli. Msuva kama asipofunga basi hata assist. Kama ilivyokuwa kwa Alex Sanchez. Alikuwa ana impact sana. Mikimbio yake ilikuwa ina impact na finishing yake ilikuwa ina impact. Na kitu kingine ambacho nimempongeza ni kupata hiyo nguvu ya kuuliza swali kwenye social media. Nilikuwa napitia hizo comment, watu wengi wakisema huwezi ukajifananisha na mchezaji mwingine au huwezi, wewe ni wewe, Msuva ni Msuva. Ila ni kitu kizuri, kuna kitu ambacho labda Msuva anaweza akajifunza kutoka hivyo kwamba watu wanamuona level gani. Unajua, au wakati unapambana katika maisha lazima una role model. Kwa hiyo comment ambazo zimekuja wengi wanamfananisha na Sadio Mane. Msuva kesho anaweza akavaa viatu vya Sadio Mane wakati anakimbia, wakati anacheza, akawa anajiona level zile. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake, na naweza kusema kinaweza kikampa changamoto kwamba jinsi gani watu wanamuona yuko level za juu, na bado Msuva ni mchezaji mzuri, kiangalia ana nafasi ya kuimprove na kufikia uwezo wa Sadio Mane, ikiwezekana hata kupita. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni changamoto mzuri ambayo amejipa, na kitu kigeni sana kwa mchezaji kupost kitu kama kile. Kimenifurahisha kwa kweli.